Ni Focus News Up to Date.
Waasi kutoka eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia wameuteka tena mji wa kihistoria wa Lalibela. Inaripotiwa kuwa hakukuwa na makabiliano ya silaha katika mji huo ambao umetambuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa turathi ya dunia. Mji wa Lalibela, makao ya makanisa ya kale yaliyochongwa kwenye miamba, ulikuwa umetekwa na wapiganaji wa Tigray mwezi Agosti, lakini walipoteza udhibiti wake wa vikosi vya serikali siku 11 zilizopita. Vikosi vya serikali katika siku za hivi karibuni vimepiga hatua katika vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka mmoja ambavyo vimesababisha mzozo wa kibinadamu. Kaskazini mwa Ethiopia kunakabiliwa kuwa na njaa, huku zaidi ya watu milioni 9 wakihitaji msaada wa dharura wa chakula katika maeneo ya Tigray, Amhara na Afar. Shahidi mmoja ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba vikosi vya serikali ya majimbo vilianza kuondoka Lalibela usiku wa Jumamosi. Tigray People Liberation Front TPLF ilisema katika taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la AFP kwamba ilianzisha mashambulizi ya kujibu makabiliano katika maeneo tofauti, ikiwemo katika mji unaoitwa Gashena karibu na Lalibela. Msemaji wa TPLF Getachew Reda aliandika ujumbe kwenye Twitter kwamba vikosi vyetu vinafanya vyema sana. Hakuna tamko lolote kutoka kwa serikali, lakini siku ya Jumamosi ofisi ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed iliweka ujumbe kwenye mtandao wa Twitter kuwa amerejea vitani na kwamba vikosi vya serikali vilikuwa vimekomboa msururu wa miji muhimu katika barabara kuelekea mji mkuu wa Tigray, Mekelle.